Saa zingine president unaweka watu unafikiri wanakuadvise nothing, wewe ndio unajiua. Mes weke overnight unatoa watu, hiyo sio leadership. Ninakwambia, and I love you, you are doing wrong, Mr. President. Huyu anaitwa Justin Muturi, mfute kazi immediately. Is nobody, is stupid, is a useless man. Kasmo baby, Kasmo easy kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha. Mimi Cosmo Choy. Kusema kweli, mimi ndio msema ukweli. Sitaki kuongea sana. Justin Muturi wakati hata aingie kwa serikali alijiforce kuingia. Wakati wa majenzi alikuwa attorney general, hakuna kitu alifanya, lakini rais akavumilia akamuweka. Rais kuwa brave, usitanganywe. Rais kuwa brave. Sai you are a president. Mmekutana na Uhuru Kenyatta, former president, amekwambilia ukafuta watu wale masiasi wengine wamesoma vizuri, haraka haraka, wacha kuogopa, kuwa the president, the commander in chief. Uhuru Kenyatta yake imeisha, amekwambia niwekee huyu, niwekee huyu, akakwambia Wakikuyu wote watatu. Rafiki yangu former governor wa Kiambu ukamuweka Kabogo, William Kabogo, yule Lee Kinyanjui na huyu nani anaitwa Mutahi Kagwe Wakikuyu. Kama Uhuru alikuwa anapenda Matiang'i, angesema Matiang'i naye awekwe. Tuongee ukweli. Unajua mimi ni mzee na mzee lazima apewe heshima. Mimi ndio yule Mkisii amesomesa wa Kenya kuliko Uhuru Kenyatta, kuliko President Ruto, kuliko Matiang'i, kuliko mtu yote. My daughters wakiongea, wanaongea unasikia ulimwengu inalalamika. Wanaongea vizuri, good speakers. Watu wamekula vitabu. Very beautiful. Na wachapata watoto mpaka waolewe ndio wapate watoto. Yaani watu wa heshima. So nipe heshima, nipigie makofi. Uhuru Kenyatta angependa angeweka Matiang'i, sababu kila mtu anarudi angeweka Matiang'i. Na Matiang'i ndiye angekuletea kura Kisii. Mtukufu Rais, nikwambie ukweli, hata Matiang'i walinifungia mama akikufa, lakini ni wetu, Matiang'i ni wetu pia. Uhuru anaweka watu yake, ila ingine wewe ungevumilia kidogo, mtu unababaishwa kidogo, unaweka watu, unafuta wale wale, sasa wamekuwa adui. Mtukufu Rais, huyu Justin Muturi mufute kazi, sio lazima, sio lazima ati alisaini, no. Sahani unayopakulia na nimesema uwezi ukaipaka mavi, sababu ukiipaka mavi hautaitumia tena. Huyu ni mbaya, mtoto yake hana heshima. Sio ati Muturi ndio wako na mtoto. Niko na watoto wamesoma, very beautiful, brown beautiful kids, wamesoma na wanafanya kazi kubwa Amerika kuliko wao wa Muturi walevi. Wakati mwingine mtoto wa Muturi huyu ni korofi, ni mlevi, mtu wa kupindukia. Ati anasema mtoto, kwani sisi hatuna mtoto? Muturi Justin, wewe ni useless. Futa yeye kazi, yeye ameuza chama chake cha DP kwa Rigathi Gachagua ama shares. Lakini saa zingine intelligence, nilikwambia intelligence, weka mtu yenu anaitwa hiyo mune chamuge anakuelezea. Hiyo ndio shida. Umekuja too late kuweka Murkomen, lakini Murkomen is not the right choice. Murkomen ni kamtoto kadogo akachui siasa. Kanaropoka kama Oscar Sudi. Ungekuweka yule Boinnet, former IG, angekuwa mzuri. Ungekuwa former governor wa Bomet Isaac Ruto angekuchapia kazi. Lakini Murkomen, that's a wrong decision. Na wrong decision inakwambia president. Nimekutafutia hii ni mtoto nikitayarishwa 1977. Aka kijana mama yake hawakuanza mapenzi kumuzaa Murkomen. Tisa is a young kid akachui, akacherewi. Wakati kwa majenzi kanaleta saa ati nimenunua pesa fulani na saa hiyo watu wanaandamana. Saa zingine president unaweka watu unafikiri wanakuadvise nothing. Wewe ndio unajiua. Mr. President, nakupenda. Unajua in America, on America ukiweka CS Unamweka na profession yake. In America, defense secretary anakuwa major general. Saa hii Aden Duale alikuwa huko, lakini alikuwa anakaa na major general ukiwa na Biden. Major general ambaye ana advise serikali, ana advise president. Major general. Sasa unaweka kasichana kanaitwa Soipan Tuya. Kana ku advise nini? Kana advise nchi nini? Unajua vitu vingine when you are the failure. I'm telling you, tuko miaka moja, Mr. President, na nakupenda. Nilitahirishwa kitambo 1977. Nyinyi Wakalenjin mlinitahirisha. Nilitahirishwa mbele yako. So you have to seek advice. Mtu kama Aden Duale ni mtu kumbavu, sio kwa madharau. Musalia Mudavadi imeenda kwa ofisi, ni gunia ya maharagwe. Musalia Mudavadi, huwezi linganisha mimi na Aden Duale. Kwa hii Kenya watu wanatambua mimi Cosmo Choy. Nikitafutia wewe kura, nikiongea watu wanasikiza. Sababu watu wengine uko huko unacheka nao, hakuna kura watakutafutia. Na ninakwambia mtukufu rais, unakosea. Nimekupenda hata Wakalenjin wanasema nimesimama na wewe, lakini unaleta gunia vitu yote unaleta, unachagua, unachagua bila advice. Maybe you don't seek advice from your advisors. Maybe advisors ni ng'ombe mo ndio hiyo. Ndio nakwambia vitu vingine, eh? Hii internal security ungeweka mtu mwingine, sio haka kamtoto Murkomen wanakuchomea kura. Niko hapa kukutafutia kura, kwenda nje nielezee maendeleo umefanya, lakini kanaharibu. Ati ni internal security anasimamia askari. Askari yetu wanaumia. Juzi nilikuwa na TBDIG, mtu smart, very smart, Mkalenjin, Eliud Lagat, smart guy, anafaa kusimamia kila kitu. Askari waliniita mingi, kila mtu ako na shida, amekaa North Eastern for 7 years, wengine promotions on merit. Hakuna mtu, kila mtu anapeana kulingana na vile anajua. Waskari wetu wanaumia sana. Nikienda yuko nje na 50,000 yote inaenda kwa askari sababu wananipenda. You can ask them, they can tell you Cosmo ni mtu mzuri. Ile kitu iko uliweka haka mtoto Murkomen, hakuna kura, katakuharibia yote. Ni kama Oscar Sudi, watu wa kubayuka, hakuna kitu. Yaani mwanaume nimekaa na akina Musalia Mudavadi huko DC, Aden Duale akiwa, Soipan Tuya alikuwa, Gavana Waiguru alikuwa, Waoma alikuwa, tulikuwa watu wengi, grupu ya watu wengi. Huyu kijana anakuchomea kutoka kwa Wakikuyu anaitwa Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah kama anataka kuongea siasa aende kwa Wakikuyu aongee, tuone anapendwa ama anakutafutia, sio anatoka nje kwa Wakikuyu. Vimtoto hii ndio inakuharibia. Kama una depend people, such a kind of people, you can't win election. Sababu hii ni takataka. Ila mtu anaweza ongea na watu hata Kisii kwetu. Akonifisi kwa Kisii ni mimi, sababu Kenya mzima watu wanajua Cosmo. Cosmo ni mwanaume anasema ukweli. The problem is you. You have to listen to people, Mr. President. Ninakupenda and I can't be saying that ndio niseme ninakupenda. Hata wewe unajua ninakupenda. Lakini advisors, seek advisors, na ukifanya kitu think twice. Uhuru hawezi kuja hapa anakuambia niwekee huyu, toa huyu, niwekee. Overnight unatoa watu. Hiyo sio leadership. Ninakwambia and I love you. You are doing wrong, Mr. President. Huyu anaitwa Justin Muturi, mfute kazi immediately. Is nobody, is stupid, is a useless man. Ako hapa kukuharibia. Is nobody. Take my advice. Ukimwacha aresign utampea mileage. Is useless. Huwezi kudharau rais. Wewe Justin Muturi unadharau rais. Rais sio mubaya. Ninamjua, ni ndugu yangu, Nyamuto kama mama. Is my brother. Ninamuelewa. Ni ile frustration anapata kwa watu. He's a good man, mupe time. Kama unataka kutoka Justin Muturi, toka, enda. Take your maga. I Cosmo Kipchumba Choy. I approve this message 100%. Ndani ndani. Mpaka.